Hujala kuanzia jana. Kwani unafanya hivyo? Unanivunja moyo. Kunywa kidogo mume wangu. Pole pole. Kunywa tena ya mwisho. Karibu shemeji.
Asante. Vipi habari za hapo?
Kama unavyoona hali yake ndugu yako kuanzia jana hajala chochote, dawa zimetuishia. Hapa nimetoka kumpa dawa yake mitishamba, hata kikula sijui nifanyeje, sijui.
Yaani jana nilipoona simu yenu tu usiku nilistuka kweli yani. Nikasema da, kuna nini tena usiku kama huu? Lakini kutokana na mambo likitokea tokea home nikashindwa kuja. Bwana Lunde, mimi nakuomba nikwambie kitu kimoja. Hii hali likawa na wewe ni homa tu ya kawaida, utapona msela wangu, usifanye mambo kulialia kama mtoto mdogo bwana. Eh? Kumbuka hata Mungu anasema utapopata homa, yani utapoumwa, hauna tofauti na kufanya ibada, yani kumshukuru Mungu. Sasa wewe tulia tu, unapofanya fanya hivi, unapolialia, mimi najua njio wewe unaumwa, lakini usilie blaza, utapona tu. Mimi nahakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka nijue hatima yako inafika wapi kaka. Umeelewa shemeji? Mimi najua umesema dawa rizika unatumia ndio zimekwisha, si ndio? Sasa hapa kitu kimoja, hiyo dawa ilimaliza yeye, mimi nafikiri nipeni hata siku mbili tatu naweza nikaja nayo. Hapa mimi nina hela kidogo, hii itasaidia kwenye mambo ya kula kula hii hapa.
Asante sana shemeji, Mungu akubariki. Tunashukuru sana.
Usijali shemeji, haya ni majukumu yangu mimi. Yaani huyu ni zaidi ya ndugu, huyu sera wangu kabisa. Yani kazi tukifanya huku, yani yeye ofisi lika hii, mi ofisi lika hii, ofisi naovata ana kansela wetu anaitwa Sea Nisizo, sasa hivi uko nje ya nchi Uturuki, ameenda kusomea mambo ya production huko. Kaka Sizo anakusalimia sana, moyo unamuuma alipokaa huko. Anasema mimi nitapopata nafasi tu nitakuja kumuona Lunde boy. Lunde kankubwa. Wewe mimi najua unaumia roho, lakini kaka piga moyo konde, utapona tu. Unavolia hivyo Lunde, ndio mimi ninavolia moyoni. Sisi watoto wa kiume. Eh? Usifanye hivyo, kumbuka shemeji mtoto wa kike, lakini mbona ali utapolialia sana huyu utampa kitu ambacho utashindwa kukibeba, mzigo. Sawa kaka? Mimi nakuombea kwa Mungu akuwe ncheje wako Nemba. Utafanikiwa na utasimama, ipo siku utaniamini na utatembea kwa uwezo wa Mungu kaka, sawa? Shemeji, mimi nakwenda. Zingatia vitu nilivyokuambia, dawa mpe kwa wakati, chakula mpe kwa wakati, hata kama hataki kula shemeji, mbembeleze mgonjwa, ndivyo alivyokuwa.
Haina shida, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Karibu tena shemeji.
Asante. Yaani roho inaniuma shemeji, ila ndio hivyo, tutafanyaje? Haya bwana, nenda kwa heri kaka.
Kwa heri shemeji.
Haya basi. Amen.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Utapona, sawa? Acha nikakuandalia maji uoge, sawa mume wangu? Nakupenda.
Kipenzi, mume wangu, najua nishakuandalia kila kitu chako, mimi najiandaa kuondoka. Mume wangu, mbona unalia mume wangu? Nini tatizo? Usilie bwana. Usilie. Usilie bwana. Usilie.
Sikutikia hali yangu, najutia hali yangu niliyonayo. Mimi ni mwanaume na hii hali niliyokuwa nayo isitoshe, mke wangu, wewe ni kijana, damu bado inachemka. Vipi subira yako ya kipindi chote cha miaka 3? Nini tamati yake?
Mume wangu, mimi najua huo ni wivu tu. Mimi nikitoka hapa naenda kufanya biashara yangu, nikimaliza nitarudi. Siwezi kufanya kitu chochote kibaya. Na unajua kabisa nakupenda mume wangu, siwezi kuishi bila wewe. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi najua yupo mtu ambaye anatusaidia, lakini mimi siwezi kukaa nikabweteka, lazima nipambane kwa ajili yako. Usilie bwana.
Hakuna unachosubiri zaidi ya kufa.
Usiseme hivyo.
Navumilia, unavumilia sana mke wangu, lakini nitakapokufa nani atakuwa mlisi wangu? Lila, nenda kazini, lakini utakaporudi nitakutambulisha nani mlisi wangu.
Mimi najua unanitania mume wangu. Basi ngoja mimi niende kazini. Nitarudi. Nakupenda mume wangu. Ubaki salama. Kwa heri mume wangu. Ubaki salama mume wangu. Uji. Hey, Shem, vipi?
Naam, sasa mambo anasemaje?
Salama tu za kwako?
Ah, mimi nashukuru Mungu niko tunaona vipi hali yako?
Ah, kama unavyoniona napambana.
Sawa sawa kabisa. Sasa shemeji, nilikawa na dukuduku moyoni mwangu kila nikipiga hesabu. Wani shemeji, mimi nitaonana naye wapi, lini, wakati gani? Lakini Mungu kumbe unapomuomba jambo kweli hali ya kunyima, hata kama unapomtendea mabaya, lakini Mungu yeye atakupa tu.
Kuna mpya gani shemeji?
Mpe shemeji hapa ndio ziko nyingi, ila kuna moja nahisi ndio muhimu sana hiyo. Mimi nina jambo moja linanisumbua sana akili yangu. Shemeji, mimi kusema kweli nisizunguke zunguke sana, ngoja niwe wanasema straight. Shemeji, mimi nakuelewa sana, yaani nakuelewa sana. Wewe unapokujaga pale naona aibu tu kutokana na yule msela wangu, lakini ukiangalia upande wa pili, msela yule kilema, msela hana lolote. Mimi ndio naweza, ngoja basi shemeji, mimi ndio nawezesha pale mazingira.
Hey.
Wewe mwenyewe shahidi, anayetoa hela kula pale na sio mimi.
Kwa hiyo shemeji, wewe kama ungelikawa na mimi mbona ingekuwa poa tu.
Hivi uko serious kabisa? Mimi sijakuelewa ujue unachokiongea.
Sikiliza nikwambie kitu bwana, usiwe nshamba. Hayo maneno unasema watoto walikitoka njinji huko. Wewe mtoto mrembo jiji unalijua. Unakataa badilika wanayo mimi. Naleta tembo tembo kila siku nafikiri mimi hela naokota. Mimi zile hela kwa taarifa yako, leo ndio nakwambia ukweli. Zile hela mimi natoa kwa sababu yako wewe. Angelikawa mwana peke yake mimi nitoe hela nini?
Shemeji, nisikize nikwambie. Hayo yote unaongea unapoteza tu muda wako. Nampenda mume wangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani sahau kabisa. Siwezi kumsaliti mume wangu. Naomba tu niondoke zangu maana naona unanipotezea tu muda.
Sikiliza nikwambie kitu bwana. Rudisha moyo nyuma.
Shemeji, nimeridhika na maisha yangu. Sawa? Na ndio maana napambana ili mradi ni nini nimsaidie mume wangu. Nampenda mume wangu, siwezi kumwacha. Umenisimamisha hapo na nipotezea muda wangu, mimi naenda zangu.
Na
Unanipotezea muda.
sikia basi. Kakae kaa ufikiri fikirie jambo likwambia mbona la maana tu hili. Toto livika wankali kweli wa kumkosa na kana nshikaji. Shenzi kabisa.
Ukiwa unanivumilia mume wako kwa kipindi kirefu, hali kwamba sina uwezo kukuteseka kama haki yako kama mwanamke, sina uwezo wa kusimama kama mwanaume katika ndoa yako. Hivyo nimeonelea uolewe na rafiki yangu Kani.
Nini? Mume wangu mimi niolewe na rafiki yako? Karibu sana.
Vipi za hapa?
Safi tu.
Mgonjwa anaendeleaje?
Kama unavyomuona hali yake. Inatia moyo kiasi, lakini ndio hivyo. Sina jinsi, nitafanyaje?
Ila pole. Kingine kwanza nikupe hongera mdogo wangu. Unajua ni wadada wachache sana wenye moyo wa kusimama na mume zao mpaka kipindi hiki kama unachokipitia wewe.
Ni kweli dada, sina jinsi, sina cha kufanya kwa sababu yule ni mume wangu na bado nampenda. Anaumwa, ila sina cha kufanya, siwezi kumtelekeza. Tumetoka mbali, siwezi kumwacha kwenye kipindi hiki kigumu anachopitia.
Ni kweli.
Kwa hiyo napambana hivyo hivyo, sina jinsi, sina cha kufanya, lakini inaniuma.
Najua. Lakini ndio hivyo, haina jinsi. Hizo ndio changamoto za maisha. Unajua katika dunia kuna muda unapata changamoto ili umkumbuke Mwenyezi Mungu. Kwa hata wewe pia nakusihi uwe na moyo wa subira na kumwangalia mwenzio. Sababu kipindi kama hichi kuna vishawishi vinajitokeza ili mradi tu umkengeuke mumeo.
Ni kweli dadangu, nampenda mume wangu kiukweli, siwezi kumwacha.
Najua.
Licha ya yote ninayopitia, lakini bado naamini mume wangu siku moja atakuja, atasimama.
Nampenda sana.
Lakini pia ushukuru kwa sababu mumeo na marafiki ambao wanamkumbuka sana kipindi cha shida. Wewe mwenyewe unajua kuna marafiki hapa mjini ukipatwa na tatizo tu hawapo karibu na wewe.
Ni kweli rafiki yake anatusaidia, lakini pia na yeye amekuwa kama changamoto kwangu.
Kwa nini?
Hivi unaweza kuamini kama shemeji ananitaka mpaka mimi kweli?
Wewe unachokisema ni cha ukweli?
Ni ukweli dada, shemeji yangu ananitaka kimapenzi. Yaani hata sielewi changamoto nilikuwa nazo, na yeye anakuja kuniongezea mtihani mwingine. Si ananitia majaribuni kweli?
Hebu kwanza, sio tu muongelea hapa.
Ndio yeye.
Alhamdulillah. Sasa kaka, mimi hapa nataka nisikilize wito likinitoa kule kunileta huku.
Sawa rafiki yangu,
Ndio.
wewe ndugu yangu, unanisaidia sana. Mungu atakulipa kila la heri. Mungu akubariki sana
Ndio. Nashukuru sana kwa kuwa kweli unaamini mimi nakusaidia. Ila mimi kaka, nataka nisikilize kitu ambacho usema unakuja kuniambia huku ni kitu gani?
sana.
Ndio.
Ili mke wangu bado ni kijana, bado damu inachemka. Mimi sina uwezo wa kumtosheleza, sina uwezo kumpa haki yake ya ndoa. Naomba nimwache alafu umuoe.
Hayo maneno ulikuongea wewe nimeyasikia vizuri au masikio yangu yananidanganya? Hivi kweli mke likawa na wewe, mke wako wewe, alafu wewe tena umuache nimuoe mimi? Hivi kweli kaka, hayo maneno unaongea kweli wewe sahihi? Eh? Hayo maneno unaongea wewe ndugu yangu, maneno ya kichawi. Hayo ndio maneno yanayozungumza mashetani. Hata siku moja haiwezekani wewe ukawa na mke wako, alafu mimi ndio nikaja kumuoa. Kumbuka kaka, yule ni mke wewe na wewe ni ndugu yangu. Hiyo swala mimi haliwezekani hata kidogo. Yaani siwezi kufanya na sitofanya.
Mimi siwezi kupona tena, siwezi kuwa mzima. Wenzangu,
Usiseme hivyo bwana, kuumwa sio kufa bwana. Nisikilize tena kwa makini kaka, kuumwa si kufa.
Kumbuka hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba kuumwa ndio ibada. Unapoumwa ndio unapata spidi ya kumkumbuka Mungu aliyekuumba. Unaposema wewe ndio unakufa, hiyo sio swala la kweli. Usikae na imani ya kishetani likawa kama ile kuja wewe. Mimi kaka, wewe mwanamke sidhani kama naweza kumuoa. Ila nikwambie kitu kimoja, mimi ngoja nikajifikirie, nitakapopata jibu nitarudi. Lakini Lunde, hapo kuna mawili, naweza nikakubali au nikakataa, kwa sababu hayo mambo na ukitaka kuleta wewe si mambo mazuri. Muda unaisha, twende nyumbani.
Naomba ufikirie, utafakari. Naomba uwe mrithi wa mke wangu.
Muda unaisha, twende nyumbani.
Kweli mume wangu, kweli mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi, siwezi.
Shemeji,
Kani, nimefanya haya yote kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Kani, unanisaidia sana. Kani, mke wangu wewe kijana, damu bado inachemka, nakufa Kani, uishi naye forever. Mimi ni mfu, mimi ni mfu anaishi Kani,
hapana. Unavyosema hivyo Lunde, unaniumiza moyo. Wewe hautokufa.
mimi ni mfu anaishi Kani.
Na kuomba tuvumilia. Huo ni ugonjwa kama ulivyo kwa wagonjwa wengine. Nilishakwambia kuumwa ni ibada, hata kama watu hawahitaji kuwa na hofu. Lakini kaka, unapozungumza hivyo hata mimi moyo unaniuma. Mimi nilifanya jambo hili la kustiria mke, sio kwamba napenda, lakini hicho nitafanyaje? Na wewe nataka nikutunzie siri kuliko kumwacha mwanamke huyu kwenda kuchukuliwa na mtu mwingine. Si afadhali ulivyosema wewe nikae naye mimi Lunde? Basi usilie, haya yatakuisha. Umenielewa? Mimi ngoja nikafanya mipango ndugu yangu, na kuhakikishia mimi nitafanya chochote, wewe urudi kwenye hali yako. Mungu tena. Ila sasa na wewe nitakushughulikia mambo likawa huko, nitafute na hela ya harusi. Sawa kaka? Wewe usijali bwana. Mbona mambo atakawa safi tu. Huyo anaposema hapa mimi sitaki, mimi sina nini. Huyo atakubali tu. Mimi na wewe ndugu bwana. Toto likawa nzuri kweli, niwaachie watoto likawa huko nje na mimi nipo. Na wewe sila wangu. Kitu hakiwezekana.
Shemeji, mimi niseme pole tu kwa changamoto unazozipitia. Lakini shemeji, kuna taarifa ambazo nilizisikia kutoka kwa mdogo wangu kwamba unataka umrithishe kwa rafiki yako. Hivi shemeji, kweli hilo ulilifikiria? Alafu kingine shemeji, kuugua sio kufa. Huwezi jua Mungu anakuonyesha anakutafutia nini kwenye hilo. Wengine wanasemaga kuugua ni ibada, ili mradi tu yeye umkumbuke. Kwa nini shemeji unaamua kuchukua maamuzi magumu? Hivi ulifikiria vizuri shemeji?
Shemeji, hii sio kama simpendi ndugu yako, ila naonea huruma ndugu yako, maana naye ana haki ya msingi kama wanadamu wote aolewe. Bora akaolewa na rafiki yangu kuliko akaolewa na mtu mwingine. Bora nikamwona mrithi wa mke wangu nikiwa bado niko hai kuliko nikafariki bila kuona mtu ambaye atamisi mke wangu. Nikafa bila kumwona aliyemuua mke wangu ni nani.
Sawa shemeji. Kwa hiyo umeridhika wewe mwenyewe. Ila mimi nilikuwa nakuomba tufikirie mara mbili kabla hujafanya. Tafakari shemeji, usichukue maamuzi tu kwa kuwa unaumwa, kwa kuwa uko kitandani. Usije baadaye ukajuta shemeji yangu.
Pole sana kwa yote yaliyokukuta, ila unatakiwa kumuomba sana Mungu akusaidie kwa hichi kilichotokea. Hata mimi moyo wangu unauma sana, lakini huwezi kuamini alichopanga Mungu mwanadamu huwezi kupangua. Mimi ndo mwanaume nilipangiwa niwe na wewe katika haya maisha, na kuahidi urembo, nitakutunza, nitakufanyia kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Sitoruhusu utoke na machozi kwenye paji la uso wako, na kuahidi nitakupenda sana zaidi ya sana. Pole. Ukata juisi yako, endelea kunywa.
Yapi shemeji yangu? Usiogope shemeji.
Lakini dogo, mimi nilikwambia wewe fanya tu urudi kwa mumeo.
Mimi nirudi kwa yule kiwete? Hapana, kwa kweli. Yeye mwenyewe si ndiye aliamua mimi kuniuza kwa rafiki yake. Ni kitu ambacho hakiwezekani dadangu. Yaani siwezi. Siwezi hata kwa bahati mbaya.
We. Lakini unajua nini? Ndugu wangu mimi sikulaumu sana. Yule aliyataka mwenyewe.
Yaani huwezi amini dadangu. Penzi jipya lina raha yake bwana. Unajua penzi jipya lina raha yake dadangu, napendwa mpaka naogopa.
Huwezi amini leo nilivyomuona. Shemeji ni wewe?
Mbona unashangaa shemeji yangu? Ni mimi. Hatimaye nimepona.
Hivi naota au?
Najua unajiuliza umeniona mimi au ni mwingine. Hebu ngoja tuzungumze kwanza. Najua unajiuliza shemeji yangu nimeponaje. Lakini inatosha tu kusema kwamba Mungu aendelee kushukuriwa sana kwa kuwa Mungu ni mwema. Hatimaye nimerudi katika hali yangu. Alhamdulillah. Lakini shemeji, nimeonelea kwamba niachane kabisa na yale mawazo ya kwamba mke wangu nimwache na olewe na Kani. Naomba unisaidie ili mke wangu aweze kurudi nyumbani. Naomba unisaidie katika hili shemeji yangu.
Lakini shemeji, unakumbuka leo maneno yangu niliyokuwa nikikwambia? Nilikwambia shemeji, fikiria kabla ya kutenda. Lakini hukutaka kunisikiliza. Hivi shemeji, unavyohisi ni rahisi kabisa mtu ambaye alishazama kwenye penzi kwenda kumtoa? Halafu shemeji, nilikukumbusha kitu kimoja tu, nilikwambia kwamba kuugua sio kufa. Lakini pia hukutaka kunisikiliza.
Shemeji, kikweli hata mimi mwenyewe nahisi nimekosea. Na ndio maana nasema yaliyopita si ndwele, iko haja ya kuganga yajayo. Naomba hata kama utakuwa unafahamu shemeji yangu wapi mke wangu hayupo, naomba nimfuate nipate kumwomba radhi katika hili. Arudi nyumbani tutengeneze maisha. Mimi nimeshapona tayari. Kikweli nilifanya vile kwa sababu nilikuwa katika hali mbaya sana. Ndio maana nasema yaliyopita si ndwele, iko haja ya kuganga yajayo. Natamani uniambie mke wangu yuko wapi, nimuone, nimuombe radhi, tutengeneze maisha.
Shemeji, kiukweli mimi mwenyewe yani sijui kwamba yuko wapi. Labda tu nifanye kukusaidia nimtafute tu kwenye simu, lakini sijui yuko wapi.
Shemeji, nashukuru. Acha mimi nikuache, lakini kama utapata fununu zozote kuhusiana wapi alipokuwa mke wangu, nitaomba unijuze na umfahamishe kwamba mimi ni mume wake. Leo kesho akaye akitambua kama mimi Lunde ndiyo mumewe. Ninampenda kwa dhati mke wangu. Nahitaji tutengeneze maisha, na yale niliyosema yote natengua kauli yangu. Mke wangu nampenda na ataendelea kuwa mke wangu. Nikutakia siku njema shemeji yangu.
Na kwako pia. Yaani kama vile nilikuwa kwenye njozi. Unajua nilipagawa? Siamini kama ndio yule alikuwa anaumwa.
Umeona?
Mdogo wangu mzima.
Bwana usimtanie. Yule Bwana hii kawa mzima kweli?
Mumeo mzima. Akaja ananiambia, "Oh shemeji, nimetengua kauli zangu, mke wangu namtaka sijui na nini." Nikamwambia bwana wewe, nitamwambia. Ndio maana nikakupigia simu chap chap, njoo nikwambie nikupe ubuyu.
We takwambia.
Kwanza unajua hata mimi mwenyewe nashangaa, yaani sijui hata yaani sielewi kapona ponaje.
Labda kwa kuna ushirikina huko umeamua kumwachia sasa hivi. Kweli chai upo. Kweli? Ha? Unajua vitu vingine vinachekesha sana. Yaani mimi sasa hivi niko kwenye hot, nipo kwenye penzi paja. Eti mimi nirudi tena kwake. Asahau. Sema nini? Mimi sijala ni kama mzima, kafa kapona, atajijua mwenyewe. Dadangu, mimi sijaja hapa kukaa sana. Si unajua namwahi Beti. Nisije nikaachwa bure, nikaambiwa na mikosi. Mimi naondoka zangu bwana. Tutaonana kesho. Si ndio?
Haya bwana.
Poa.
Mimi sina jinsi.
Haya, ubaki salama.
Msalimie.
Haya, poa. Haya, bye.
Oh, Leila mke wangu. Wow.
Samahani. Nani mkeo? Eh? Nani mke wako?
Leila, na maana umenisahau? Mimi mume wako nimepona. Leila. Leila. Leila mke wangu, yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Hebu nipishe bwana, nipishe nipite, nipishe nipite.
Leila, tafadhali Leila, naomba usifanye hivyo. Kumbuka wema wangu juu yako. Kumbuka mimi ni mume wako. Leila, unakwenda wapi mke wangu?
Hebu niache.
Rudi nyumbani mke wangu.
Niache. Ulikuwa unaniposti kwa rafiki yako, ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unataka mimi niolewe na rafiki yako ili iweje? Ulikuwa unategemea nini?
Hapana Leila.
Ulikuwa unategemea nini?
Kweli mimi nimekosea.
Eh? Wewe ulikuwa na mkataba na Mungu wewe? Ulijua utakufa? Eh? Au ulijua, au kwa sababu ulijua huna uwezo wa kuniridhisha?
Unanidhihaki? Unazungumza bila tamka?
Unanipiga? Unanipiga mimi?
Hapana.
Umesahau wema wangu wote niliokufanyia? Umesahau kuwa ulikuwa unalala pale, hujiwezi kwa lolote, mimi ndo nilikuwa nakufanyia kila kitu. Leo hii unanyanyua mkono wako unanipiga.
Hapana.
Umesahau upendo wangu wote niliokuonyesha.
Basi Leila, Leila, nisamehe. Nimekosa mke wangu. Naomba nisamehe mke wangu. Nimekosa.
Kweli nimeamini binadamu umeomba kusahau.
Tafadhali. Leila. Hapana Leila.
Unanipiga?
Basi Leila, nisamehe mke wangu.
Sina chochote cha kuongea na wewe.
Leila, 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 Leila.
Niache nini?
Leila, tafadhali Leila. Naomba tafadhali.
Niache, nishakwambia niache.
Leila, Leila. Tafadhali naomba unisikilize mimi wako.
Achana na maisha yangu. Siku zote kwenye maisha usifanye maamuzi bila kufikiria baadaye kinachokuja mbele yako, sawa?
Tafadhali Leila, naomba rudi nyumbani mke wangu.
Sina chochote cha kuongea na wewe.
Leila. Leila. Leila.
Njoni taratibu, njoni taratibu, njoni taratibu walimu. Karibuni, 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 karibuni walimu. Karibuni walimu, karibuni walimu. Njoni taratibu, njoni taratibu, njoni taratibu. Karibuni, karibuni, karibuni walimu, karibuni walimu. Toa mkono kijana. Karibu, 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 karibu walimu. Karibu sana.
Mbuya,
Ndio.
naona kuna mgeni
Kuna mgeni.
iko inene.
Ndio naongea shida zako.
Mimi nimekuja walimu, naomba mnisaidie ili niweze kumrudisha mke wangu nyumbani.
Hata za ulu. Hakuna mkea au eka.
Mbuya,
Naam.
iko huyu, iko ndio ile, iko ile tuliyoifunga, iko tuliyoifunga.
Ndio. Ah, ndio umefungie.
Iko sasa inatakiwa ijue kila kitu.
Ah, niambie. Sawa sawa. Toa mkono kijana. Sogope kijana, sogope kijana.
Iko ile,
Mia shida zako mia.
iko inene, iko
Naomba niweze kufahamu chanzo cha matatizo yangu yote ni nini.
niko tayari.
Tayari.
Sawa kijana.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa. Sasa mbona mganga Yesu mwenjo wewe?
Mganga anakuja. Wala usio na hofu. Sawa. Karibu, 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 karibu walimu. Karibu walimu.
Mbuya,
Nakuiva.
gamba bino iko inene shida zake.
Mbona unaweza kuongea shida zako?
Mimi shida yangu bwana mganga, mimi nina rafiki yangu. Ile tatizo rafiki yangu ana demu mkali, yaani mwanamke nzuri. Mpaka mimi nimepeta kupata nimeshindwa kuwa na imani. Sasa kilichonileta hapa mimi, mganga, nataka mnisaidie. Ikiwezekana yule mke wake alikuwa na yeye nimuoe mimi. Na kama haitoshi basi yule msela wangu mimi mfanye kila itawezekana, ikiwezekana mungeuza hata karatasi, muda wote wanapepewa tu.
Karibuni, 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 karibuni walimu.
Mbuya,
Nakuiva.
inawezekana,
Inawezekana.
Inawezekana. Kama inawezekana basi fanyeni tu, mimi hela ninayo.
Wasikiliza walimu.
inawezekana.
Wanakwambia jambo linawezekana.
Itakuwa shida kweli yani.
Mangulo, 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 mangulo.
Mangulo, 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 mangulo.
Mangulo, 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 mangulo.
Mangulo, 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 mangulo,
Mangulo, mangulo, mangulo, mangulo.
mangulo, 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 mangulo,
Mangulo, mangulo, mangulo, mangulo.
Iko inene.
Unaweza kuongea shida zako hapo.
Sasa mimi nilitaka kujua kitu kimoja. Nizungumze kwa sauti au nizungumze kima kima?
Iwe kwa sauti, iwe kimya kimya, zungumza wewe.
Mimi mzimu, naomba unisikilize. Mimi ndio nina matatizo. Mimi nampenda mke wa msela wangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka nyinyi kama mizimu, mizimu kama mizimu, mnisaidie msela yule nimuoe mimi mke wake. Alafu ikiwezekana mumpe ugonjwa wote ule ambao hataweza kumfanyia huduma yule mkewe. Ikiwezekana mumgeuze hata karatasi muda wote awe anapepewa tu. Mizimu mnisaidie.
Toa mkono.
Sasa mkono cha kumuona ameshika kisu.
Toa mkono pia hapa kwa mganga Mang'ulo. Hapana utani.
Mganga unataka unikate?
Mbuya.
Na kwa hivyo
Agamba vino.
sawa.
Naweza ikaenda. Ila ikienda inatakiwa irudi. Iko na
Mzaelewa? Kijana, unaweza ukaenda. Ila ukishaona mambo yamekuwa mazuri, tunaomba urudi. Tumeelewana?
Sawa, nimeelewa ganga. Mimi nitarudi tu. Ila ninachotaka mimi nifanikiwe. Ninapofanikiwa bora kila kitu kitakuwa shega tu.
Kumbe aliniloga ni rafiki yangu. Kani?
Iko hivi.
Iko besti. Iko ilikuwa iko inataka yoyo yako.
Besti yako alikuja hapa. Neno madhumuni yake akuombe, amtake mkeo, akuombe kwa aizi. Sawa, umeelewa? Ili amchukue mkeo. Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Iko sasa, iko yeye, iko tulipa dawa, iko iende, iko irudi, iko irudi mpaka leo.
Mganga anasema kakuelewa. Sawa? Alikuja hapa yule rafiki yako kwa ajili ya kumchukua mkeo. Umeelewa? Alikufunga wewe, alikuwa matatizo kwa ajili ya mtaka mkeo. Umeelewa? Eh.
Sasa iko inawezekana, iko itatoa dawa, iko itakupa,
Utakiwa upewe dawa. Sawa?
Sawa.
iko ikisatoa dawa, iko kero, iko itarudi,
Ukishapewa dawa mkeo atarudi.
Nitashukuru sana. Kwa hiyo inawezekana mke wangu hata leo akarudi nyumbani.
iko mambo yote, iko itakuwa sawa.
Chukua dawa.
Iko sasa, iko iende, iko ikifika, iko kutane besti yako, iko ipe mkono,
Anasema hiyo dawa ukakutana na rafiki yako umpe mkono. Sawa?
iko mambo yote itakuwa sawa.
Mambo yako yote anasema yatakuwa sawa.
Sawa.
Iko kama ina swali, iko inene, iko iongee.
Kuna hela sadaka hiyo.
Iko hapana, iko iende, iko ikifanikiwa, iko irudi, iko ndo itoe sadaka.
Umeelewa? Wanakwambia uko uende. Ukifanikiwa unarudi hapa kuweka sadaka.
Sawa.
Analia, analia, walio analia.
Ah, ndugu yangu One Boy. Mbona mimi nimekuja kwako? Nina shida kidogo na mimi naweza kunisaidia.
Unahitaji pesa nini?
Hapana. Kwa sasa hivi sina changamoto ya kifedha. Isipokuwa kuna jambo kidogo limenikwaza, naamini wewe utakuwa ni msaada wangu.
Kama lipi?
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi nafikiri utakuwa unamkumbuka. Jina lake anaitwa Kani. Yule dogo mmoja hivi mshikaji fanya chinga chinga hivi.
Ah, yule si Chalokani yule.
Ya, huyo huyo.
Ah, yule namjua.
Bwana jamaa sio siri, amenifanyia kitu cha ajabu sana.
Eh.
Huwezi amini ndugu yangu, amekwenda kwa mganga kuniroga kisa kwa ajili ya kupata kumchukua mke wangu.
Kwa hiyo magonjwa yote walikuwa wanaumwa wale yeye ndio kasababisha. Ah, hiyo noma. Noma hiyo mzee. Ah, huyo sio mtu mzuri.
Sasa mimi bwana nimefikiria. Nimeona dawa za kishirikina hizi, nikifuatilia mambo ya kishirikina muda mwingine anakuwa anachelewesha. Najua mwanangu Mafia, issue za chuma chuma hizi ndo mambo yako. Mimi naomba unisaidie tupate kumteka, tumtie adabu. Hawezi kunifanyia mimi vitu kama hivi.
Pesa ipo?
Ah, kuhusu la pesa sio shida. Mimi naamini kama utafanikisha kumkamata, mimi najua jinsi gani ya kumalizana na wewe.
Sasa ningoje hapo mimi nikabadilisha nguo, nichukue na cha moto kabisa.
Hiki ndio chumba chake.
Ah, okay.
Leila,
Vipi tena saizi?
upo katika hali hiyo? Mke wangu,
Kwani cha ajabu ni kipi?
umekuwa ni mjamzito? Mke wangu, nimekufuata kwa mara nyingine, naomba rudi nyumbani.
Hebu acha kunichekesha. Nani mkeo? Mimi mkeo? Ulipokuwa unanipeleka kwa rafiki yako, ulipotaka mimi niolewe na rafiki yako, ulikuwa unajua kama mimi ni mkeo? Wewe mbona ni mtu wa ajabu sana. Mimi na yeye tushamalizana. Yes babe.
Kani,
Wewe vipi kulikoni? Eh?
sikutegemea rafiki wa karibu anaweza kuwa adui mkubwa. Kani wewe kuniroga mimi kuwa taira kwa ajili ya mwanamke huyu?
Wewe nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Hivi mimi nilikuwa wewe mimi naweza kuwa mchangwe na kuoga wewe kwa nini? Eh? Mtoto mdogo kama wewe ushaanza kuamini mambo ya kishirikina. Hivi kweli utafika wewe? Unatoka huko na kwenye nyumba za watu. Mkeo.
Kani, nisikilize, sijakuja kwa shari. Ninachohitaji ni mke wangu.
Sikiliza nikupe kitu. Unakumbuka maneno niliyoongea siku ile wewe nitampande za kwako? Ulisemaje? Mimi si ndio ulisi mke wako. Ndio mimi. Wewe unakuja huko unatoka huko unakuja eti nataka mke wako. Mke gani unataka?
Yale yote niliyotamka kwenye kinywa changu leo nimetengua kauli. Nahitaji mke wangu nirudi naye nyumbani na si vinginevyo.
Kipenzi, punguza hasira. Maneno ya mkosaji tu. Ulikuwa unategemea nini? Eh? Mbona unapenda kuharibu starehe za watu?
Alafu sikiliza nikwambie kitu. Umeona hali alika wanayo. Siku si nyingi na kwenda kuitwa dadi, yaani big daddy. Wewe nini wewe?
Shikilia hapo hapo. Huyo ni mke wa mtu. Sasa basi, pita huko. Kidume. Pita huko.
No, ngoja.
Pita huko.
Ngoja basi.
Wewe
Ngoja.
na kaa chini hapo.
Sikutegemea kumbe kulifanya hivi, ukunitesa kiwango hiki kwa ajili ya mwanamke.
Umesababisha. Kaa chini hapo. Ongea shemeji, mimi natoka na usalama.
Nimerudi Leila, sina lengo baya mke wangu, nimekufuata urudi nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mke wangu. Leila, sina budi, ni bora nikutangulize akhera. Sikukusudia kukuua, ila ni bora tukakosa wote.
Malipo ya usaliti.